Uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Je, Watanzania wasahau kadhia ya pesa hiyo? Tuma kwenye namba hii.
Cha kwanza kabisa kwa watu ambao wanatumia simu ni vyema wakapunguza hizi, hasa hizi smartphones, simu janja. Ni vyema watu wakapunguza kutumia applications ambazo ama programu ambazo hawazihitaji kwenye simu yao.
Marafiki wawili wa muda mrefu katika kukimbiza kijiti kimoja Senegal. Je, watafua dafu?
Bado haiwezi kuwa changamoto sana kwa yeye, kwa Faye, kwa maana ameona mwenendo wa nchi, lakini pia amejifunza mengi kutoka kwa Abdoulaye Wade ambaye amewahi kuwa rais wa Senegal. Kwa hiyo bado imani ni kubwa kwake.
Kwa hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati, na mimi ni Jerome Robert. Jiji la Dar es Salaam limekuwa na wingi wa habari juma hili. Katikati mwa juma, wakati panga pangua ikiwa bado ya moto, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafanya uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa maagizo yake ni pamoja na kuzitaka taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi kuhakikisha zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Aidha, Rais Samia amesema tume hiyo imeundwa kwa mujibu wa katiba ili kulinda haki na masuala ya raia nchini na kukamilisha majibu mujibu wa nchi kikanda na kimataifa. Amesema maendeleo makubwa ya kiteknolojia yanaweza kusababisha kukusanya kwa taarifa binafsi za watu, kuchakatwa na kutumika bila wahusika kufahamu. Vilevile, licha ya uwezekano wa taarifa binafsi kutumika kwa hujuma, lakini pia taarifa binafsi ni biashara kubwa kwa makampuni mbalimbali ya kimtandao. Kwenye laini ya simu nimemwalika mtaalamu wa masuala ya kimtandao kutoka Gondwana Technologies jijini Arusha, mtaalamu Fadhili Kilongola. Kwanza mmezipokea vipi taarifa hizi kama wataalamu wa kimtandao?
Kiukweli sisi binafsi tumefurahi kwa sababu ni kitu ambacho naweza nikasema kitakuwa kina nguvu zaidi na kitatupa uhuru zaidi sisi kufanya kazi kwa raha, na vile vile kinaepusha migogoro baina ya sisi ambao tunakusanya taarifa ama wakusanyaji taarifa wengine ama wachakataji taarifa wengine na yule mtumiaji wa mwisho au mwenye taarifa husika. Itaturahisishia kazi kwa sababu bila kuwa na vitu kama hivi, bila kuwa na tume kama hii, kuna mambo mengi sana yanaweza kutokea kwenye taarifa zetu binafsi zikatumika kwa faida ya watu wengine, halafu sisi binafsi tusifaidike na hizo taarifa zetu.
Tunaona Tanzania kuzindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Kuna manufaa gani hasa kwa mtu mmoja mmoja kutokana na ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano hapa nchini?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikasema ni kwamba kwanza itamsaidia masuala ya cybercrime, masuala ya uhalifu wa kimtandao. Itakuwa inaweza kumlinda mtumiaji wa huduma fulani, taarifa zake zikalindwa, ama tatizo linapotokea la cybercrime, uhalifu wa kimtandao, basi inakuwa ni rahisi kwa yule ambaye taarifa zake zimeibiwa yeye kufuatilia, ama ile kampuni ama taasisi ambayo taarifa zimeibiwa, basi wao wanaweza kufuatilia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo inatoa haki kwa mtumiaji kwamba lazima kampuni ama taasisi iwe inalinda haki. Kwa hiyo inamuongezea uaminifu sana yule mtumiaji wa masuala ya teknolojia.
Na vipi je, kuna namna yoyote ya kitaalamu katika masuala ya mfumo wa mawasiliano, aidha simu ama kompyuta, mtu anaweza kuzuia mwenyewe taarifa zake binafsi zisidukuliwe?
Ya ndio, na kila siku wahalifu huwa wanajaribu kutafuta mbinu mbadala wa kuweza kubadilisha ama kuingilia taarifa au kuiba taarifa binafsi. Lakini kitu cha kwanza kabisa kwa watu ambao wanatumia simu ni vyema wakapunguza hizi, hasa hizi smartphones, simu janja. Ni vyema watu wakapunguza kutumia applications ambazo ama programu ambazo hawazihitaji kwenye simu yao. Lakini vile vile ni vyema wakatumia simu ambazo ziko up to date, simu za kisasa kabisa zenye operating system ya kisasa kabisa, yani wahakikishe application zote ziko up to date. Lakini vile vile wasisahau hata kama ni simu waongeze antivirus, kuhakikisha kwamba na kuna application ambazo kwa ajili ya security, kwa ajili ya usalama, Pia na zenyewe zijumuishwe huko ndani. Kwenye upande wa kompyuta pia ni vyema watu wakahakikisha kwamba kila siku wanafuatilia hizi application ambazo zinaboreshwa kila siku, wanazihifadhi kwenye kompyuta zao, lakini wahakikishe kwamba mazingira ya vitu ambavyo wanatumia, kwa mfano internet, pia iko filtered. Wanaanzia kublock kuanzia kwenye kitu kinaitwa firewall, kuanzia kwenye system zao. Kama ni kompyuta binafsi wana antivirus na software zingine ambazo ni muhimu zinasaidia kupunguza uhalifu. Lakini vile vile kwenye suala la password, wahakikishe kwamba kompyuta zao wanaweka password, na vile vile kompyuta zao ziwe na account mbili. Kuna account ya administrator ya kiongozi wa kompyuta na account ya mtumiaji wa kawaida. Hii inasaidia sana kupunguza uhalifu wa kuiba taarifa.
Na umezungumza kwenye simu kwamba mtu anaweza kuweka antivirus ama kuizuia virus zile ambazo zinaweza kuleta madhara kwenye simu. Namna gani kwenye simu? Hatujazoea kusikia kwenye simu, tumezoea kusikia kwenye kompyuta pekee.
Ya, ni kweli kabisa kwamba kwenye simu watu wengi hawajazoea, lakini ukijaribu kuingia kwenye sehemu ya kupakua hizi application ama hizi program za simu utaona kwamba kuna antivirus hizi hizi ambazo tunazitumia kwenye kompyuta, kwa mfano Kaspersky na zinginezo, zipo pia zinapatikana kwenye simu. Cha msingi kwamba unaweza ukalipia kama vile unavyolipia kwenye kompyuta, basi simu yako ikawa iko salama pia.
Ni kivipi sasa hizi taarifa binafsi labda mtu anapodukua ama anapozichukua zinaweza kutumiwa kama biashara kwa makampuni mbalimbali ya kimtandao? Tunaona ni moja kati ya sababu alizozitaja Rais kwamba watu wanatumia taarifa binafsi kwenye makampuni ya kimtandao.
Taarifa hizi ni biashara kubwa sana kwa kitu chochote kile ambacho huyo mdukuaji anaweza akatumia. Anaweza akajua kwamba kwenye biashara yako unafanyaje biashara, unafanya na nani. Hiyo ni kwa mdukuaji. Lakini vile vile mpinzani wako kibiashara anaweza akatumia hizi taarifa kuangusha kibiashara pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, ni kulinda hizi taarifa kwa yule ambaye anakusanya na yule ambaye anatumia na yule ambaye anachakata hizi taarifa. Lazima wote wawe na wajibu wa kuhakikisha kwamba hizi taarifa hazipatikani kirahisi, hazidukuliwi.
Kwa hiyo pasina shaka sasa hivi tusahau kwamba tuma pesa kupitia namba hii.
Ndio.
Sawa, asante, ni kushukuru kwa muda wako kuketi nami kwa saa huu.
Hakuna shida, karibu sana.
Naam, ni Fadhili Chilongola huyo kutoka jijini Arusha, mtaalamu wa masuala ya kimtandao.